Bongo Trendy TV.
Moja story kubwa ni Simba kushinda, lakini story kubwa zaidi ni mzungu kushinda. Hizi ni story mbili tofauti. Moja story kubwa ni Simba kumfunga Kagera Sugar. Bwana Issa alisema wasishangilie goli la mzungu. Interview ya mwisho nilifanya na Issa katika duka lake pale ofisini kwao, akasema mzungu atafunga na siku akifunga mzungu wasishangilie goli lao.
Alishwe.
Alisema hivyo. Bwana, ile clip ipo, ulisema bwana clip ipo.
Naomba ile clip leo unitumie ni posti. Na ukweli ni kwamba moja ya bao bora Tanzania, magoli yote ya utopolo kwa lile bao moja la mzungu haliingia hata robo, yote manne. Bao hili mzungu amei pap pap kama hataki vile, kama staki pop, kama staki pop, mlete mzungu. Mzungu kwa la kiti babu akaenda kule kwa shilingi ngapi? 5,000. Wanaumia na timu, kujitoa na timu, hawana kitu. Shabiki wa Simba wana timu yao kule, akawafuata 5,000 kule, akafanya love hiyo. Watu mzungu kaja mzungu kwetu. Bro, acha bro, rafiki yangu maskini ana starehe mbili tu, mke na mpira. Ndio starehe ambayo maskini anaimudu.
Issa ulisema kwamba mzungu akifunga watu wasishangilie goli lao, lakini leo watoto wameshangilia bwana.
Nimewaambia wanauto utopolo washangilie bao la mzungu. Mimi nilikuwa na imani kabisa alikuwa mzungu afunge mapema mechi ya kwanza, angeanza. Mimi nataka mzungu amwanzishe, yaani uko unamchelewesha tu. Leo nimepigwa pasi pale leo, pasi ya kichwa na kutuliza, ila mzungu akutuliza. Msebia huyo ametoka chuo cha mafunzo ya mpira, pigwa pasi pap, ile pasi iliyopigwa ile, baadaye atulize hivi, mzungu hakutuliza, alipia kifua safari, akwambia muda hadi atulize hatani leo. Hapa mzungu huyu hapa mzungu, mlete mzungu, mlete mzungu, hatujamaliza. Ahmed Ali, one love sana Ahmed Ali.
Wale ambao walikuwa wanasema sasa mzungu mmepigwa bwana, leo upande wa pili.
Mwene macho aambiwi tazama, aende akatulie na familia yake, aangalie goli, afu atuambie ni offside au goli la nani lile, kafunga nani, baki mdogo shangazi yake.
Mayele kule ana goli mbili, lakini kwa tunavyosikia
Hana goli la mzungu, hana goli hilo, na afunge goli lile lile,
Mayele afunga tikitaka hizi.
magoli yake yale ya mganga. Si mechi hapa ya juzi ya Yanga, sio Yanga wale. Tumecheza na waganga na ng'ombe mbili, sababu Yanga wamepitia chooni kule nyuma. Basi lao Yanga wenyewe wamelikataa. Basi la Yanga wamelikataa. Sheria ya TFF, FIFA, CAF, hakuna sheria hiyo, upitie kule basi yako ikatae. Sio timu wewe. Tumecheza na waganga wa Yanga na ng'ombe wawili. Ila Yanga wenyewe wakija hapo hatuwezi. Bao 7-5. Yanga wenyewe waje na basi lao pakapopita pale basi lao, waingie ndani, waingie vyumbani.
Yanga
Yanga wenyewe, Yanga kama Yanga tunajua.
kina Morrison wale
Yanga wenyewe hawatuwezi. Lakini wale waganga wale wamepitia kule. Wamepitia kule vyooni, kule vyoo kule shamba la bibi, wale sio Yanga wale. Wale ni waganga. Hawajielewi. Sio Yanga wale. Wale twende mzimu, twende mzimu, twende mzimu. Kivukoni. Baba jajani wanaenda kupita kule kivuko. Sio Yanga wale. Wale sio Yanga bro.
wamesema kanjia.
Sio Yanga wale bro. Yanga wenyewe wangetokea pale pale, wakiingilia pale pap pap pap. Na wangefungwa.
Issa, tulipiga story mwisho ilikuwa ulisema kwamba unawashauri Simba wamsajili Manzoki na Mudathiri Yahya. Yanga nasikia bwana wameenda kwa Manzoki nao wanamtaka. Una nini la kusema? Wanataka Manzoki, wanamtaka.
Za ndani hizo ni za ndani. Majibu hayo ni mengi sana, na sisi kama wana Simba tushaambiwa tulieni, hatujamaliza. Kwa tuiweke hivyo kwenye package ambayo iliyobakia. Sisi hatujaingia mkataba na madalali. Nakupa za ndani hizo. Bro, Yanga inauzwa kaka.
Kumbe ni madalali.
Yanga jana wameingia mkataba na madalali. Kampuni ya madalali wanaiuza Yanga. Bro, sio kasome magazeti. Kampuni ya madalali waingia mkataba na Yanga. Kaka leo useme unataka chumba, unaenda wapi?
Kwa dalali.
Sasa wana Yanga wenyewe pale hawapo sasa hivi. Kina Senzo, nani yule msemaji wenu wa zamani? Bumbuli, mzee nani yule?
Mzee nani?
Alikuwa pale nani mwenyekiti sio nani mwenyekiti sio Msola.
Mshindo Msola.
Ndio Yanga wenyewe wale. Wote wapo Yanga sasa. Aibu.
Yanga inauzwa.
Ah, haujui. Kampuni ya madalali. Kampuni.
Sio wamesema wanatafutia watu kwa ajili kuja kuwekeza.
Umesikia kiwanda kile? Kile kiwanda.
Si wanauza hisa zao.
Ah, Isa gani bana wewe? Sasa ananunua jezi mtu mwenyewe peke yake. Jiongezeni. Tumieni akili wana Yanga, tumieni akili. Nawaambia tumieni akili. Ukikaa mtu anataka kununua hisa, sio kama mo. Kanunua hisa mwenyewe kakati ya mfuko, hisa katoa hela kakanunua hisa. Kampuni ya udalali. Bro, udalali. Mimi bija nimeumia. Jana nimeumia vitu viwili. Kwanza kampuni ya udalali, pili nimeumia kwa ndugu zetu wana Yanga kupata ajali kubwa. Wana Yanga ambao wanajitoa. Unajua ndani ya timu kuna mashabiki watatu wanne. Kuna shabiki anayejitoa kwa sababu ya timu na kuipenda timu. Kuna shabiki yuko uwanjani kazi yake yeye apate jezi bure. Kuna shabiki yuko uwanjani kwa sababu aingie bure tu. Kuna shabiki yuko uwanjani kazi yake yeye awe kuadi tu kwa wachezaji. Tunawajua sisi mashabiki. Kwa hiyo ukiona shabiki anasafiri, anapenda timu yake, respect sana. Na hapa sana pole sana kwa msiba mkubwa aliopata, tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini ambao ni majeruhi Allah afanyie wepesi wapone haraka. Sisi kama wana Simba tumeumia sana. Lakini niwakumbushe wana Yanga, ikitokea issue yote ya msiba wa tatizo, nanyoa posti mwaka jana Simba ipata ajali, hawakuposti wala kuongea popote. Wasivimbe, maisha yalivyo, leo kwangu, kesho kwa mwenzako. Tuheshimiane sana, tupendane sana. Mpira sio vita. Hizi ni mbwembo tu za uwanjani. Baada ya hapo starehe ya mtu maskini ni mbili kaka. Mpira na mke. Ndio mtu maskini ndio anayemudu. Ndio mtu anayemudu. Maskini anamudu starehe mbili hizo, mpira na mke. Huku 5,000 mke short time. Unajua tena wazee wa Kimboka. Mapema.
Kwa Manzoki aende Yanga.
Za ndani hizo.
Aende Yanga kweli Isa?
Za ndani hizo nakupa.
Mbona Simba tumuone?
Nakupa za ndani kabisa. Issue ya Manzoki ipo kwenye mabano. Mimi sije kuongea uongo bro. Nilikwambia mzungu atafunga na watu wasimshangilie. Mimi nilijua mimi. Na leo zilikuwa bao hizi tatu.
Hapo ikiroisha tumefanya.
Ah, sababu sisi ni masharifu. Masharifu. Sawa, ndio maana masharifu hawatumii aina yote ya kilevi.
Masharifu.
Hawatumii aina yote ya kilevi masharifu. Ndio sisi hapa.
Bwana Isa anasema asante kwa timu yako.
Bwana wala love sana, lakini naambia hatujamaliza. Mlete mzungu, mlete mzungu, mlete mzungu. Unajua wazungu walivyo. Hatujamaliza. Ndio cheza wazungu. Hatujamaliza, hatujamaliza. Afu nasikia mlete mzungu. Mlete mzungu, mlete mzungu, mlete mzungu, mlete mzungu, mlete mzungu. Hii ndio Simba bro. Hii ndio Simba bro. Hii ndio Simba bro.
Bongo Trendy TV.